Ukimwona tu mtu anachekelea msanii fulani anadaiwa, mtu fulani anadaiwa, huyo mtu mind yake haiko sawa. Ili uweze kukua hata kiuchumi, ukiona wewe hata hauwezi, hata huna uwezo hata wa kukopa, jua hata wewe kupiga hatua kiuchumi still bado. Milioni 113 kwa msanii kama Harmonize ni hela ndogo, hela ya kawaida tu, which is mimi naamini kuna sehemu tu makubaliano tu wamepishana kwenye makubaliano, masharti waliowekeana. Lakini mimi huwezi kuja kuniambia eti Harmonize afilisike eti kisa anadaiwa milioni 113 au wayumbe kimziki kisa anadaiwa milioni 113. Ukishafika mahakamani, yani hamna sehemu nzuri kama mahakamani. Ukishafika mahakamani sio sehemu nzuri kabisa ya kulipa deni. Yaani unalipa wewe unaenda kuangaliwa kipato chako na uwezo wa kuingiza kiasi gani. Na uwezo wa kuingiza milioni 1. So ili nipate hela ya kutumia na matumizi mengine, nitakuwa nalipa 300,000 kila mwezi. Simple. Deni ni jambo la kawaida katika maisha. Yaani msanii kudaiwa, wasanii wengi wanadaiwa. Leo hii naibu waziri alizungumza pale Mwana FA. Wasanii wangapi walichukua mikopo serikalini? Milioni 40, milioni 60, milioni 100, milioni 40. Hao tusemeje? So yani vuta picha ni jambo la kawaida sana. Tunakumbuka wasanii walienda kukopeshwa mpaka na serikali. Na naibu waziri kaja kuongea mbele ya hadhira kwamba kila msanii atalipa deni alilokopa na riba yake nafikiri. Sasa msanii kakopa labda milioni 100, milioni 40. Tofauti kwa wapi wewe na Harmonize? Sasa na wale tutafanya, tutawacheka. Tutawacheka na wale? Haiwezekani. Yaani Watanzania kabisa mnakaa mnacheka msanii kudaiwa kupata deni. Mtu anakopa ili ajiendeleze kiuchumi. Na mimi tunachomshauri Harmonize, asitoke tu kwenye mstari. Yeye afanye kazi. Kwa sababu mimi nina uhakika kabisa rasilimali alizonazo Harmonize, muziki wake una gharama kubwa kuliko hata milioni 113. Sana. So expensive. Huu muziki ndio utalipa. Yeye focus na kazi. Watu wameanza ku criticize mitandaoni, which is normal issue. Yani mtu kudaiwa. Yani mtu kudaiwa ni vitu vya kawaida. Yani mtu anadaiwa jambo la mimi Harmonize ni anadaiwa bilioni 1 ningetetemeka. Billion, 1 billion. Hapo ningesema Harmonize fanya nini? Watu wengine wanaenda kwenye swala la branding. Oh, anajiharibia. Huwezi kujiharibia kisa mkopo. Haipunguzi chochote. Mimi naweza nikasema huenda hata thamani yake inaendelea kukua. Asilimia 70 mpaka 80 matajiri wana madeni. Hii ndio nakupa hii. Wana madeni. Asilimia 70 mpaka 60 au 60 mpaka 70 taasisi kubwa duniani zina madeni. Even hata Tanzania taasisi kubwa zina madeni. Ndio namna ya kuendesha mataasisi na makampuni. Yaani nitolee tu mfano mdogo tu. Hakuna klabu ina madeni makubwa kama Real Madrid, Manchester United. Hakuna. Madrid ambao tunaona sisi ndio klabu tajiri ina madeni makubwa. Imeharibu brand. Brand ya Madrid imeharibika. Au brand ya Manchester United imeharibika kisa madeni. Haipo hiyo. Unapokuwa unafanya vitu vikubwa vya kiuchumi, huwezi kulazimika, yani huwezi kuepuka neno mkopo. Huwezi kuepuka mkopo. Hakuna njia yoyote duniani ambayo inaweza kumuingizia mtu hela halali bila mkopo, akaendesha maisha, akatengeneza, akafungua kampuni yake, akajenga nyumba, even tuje kwa mtu wa kawaida tu. Hakuna. Na ndio maana imewekwa mikopo. Kuna kipindi taasisi na makampuni zinayumba kiuchumi, ili ziweze kujiendesha zinaenda kuchukua mikopo kwenye mabenki, ili mambo yakikaa sawa wanaanza kulipa deni lao. Ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. So unapokuwa unacheka eti Harmonize anadaiwa, tunaona wewe ni finyu hata kwenye kuwaza kiuchumi. Kama Harmonize alikopa kaenda kufungua kampuni ya betting, ana hasara? Hana hasara. Kakopa, kafungua kampuni, hakuna hasara hapo. Kakopa, kafungua lebo, brandi haiwezi kuharibiwa kwa mikopo. Labda ungeniambia mi Harmonize kaiba, hapo ningesema kweli Harmonize karibu brand, kaiba, hapo ningeelewa.
Yaani msanii anakopa ili aendeshe mambo ya kimuziki. Maana yake ni kwamba atalipa kupitia mambo ya kimuziki. Thamani ya hilo jina Harmonize kubwa sana, yaani thamani yake, brandi ya majina yao ni kubwa kuliko hiyo hela milioni 113. Na hakuna sehemu yoyote duniani eti brandi ya msanii inaharibika kwa sababu kakopa. Hakuna, haipo. Nikupe scenario moja. Kuna tajiri moja anasikia ndo kwamba yeye kuwekwa Forbes, huwaga anawekwa sana Forbes. Tajiri namba moja, sijui nini nini, anawekwa sana Forbes. Forbes wanapiga net worth yako. Net worth sio hela ulionayo. Net worth ni jumla ya vitu unavyomiliki. Yaani kiwanja, nyumba, lebo, labda una ofisi, una kampuni, kalamu. Yaani kila kitu unachomiliki ndio kinapigiwa mahesabu, kinawekwa kwenye engo ya worth, net worth ya mtu fulani. Ukisikia net worth ya mchezaji tajiri fulani, haimaanishi hela alizonazo mfukoni. Net worth ni rasilimali zote, chochote anachomiliki, chochote anachomiliki kinapigiwa mahesabu. Chochote kinachomiliki anapigiwa mahesabu, kinapigiwa thamani. Ndio tunapata net worth ya mtu fulani. Ndio net worth inavyopatikana. Net worth ya mtu sio kile kilichopo mfukoni. Kila anachomiliki, kila ambacho anamiliki, aidha ametoa hela au kinamuingizia hela. Hapo ndo tunapata net worth ya tajiri fulani, net worth ya msanii fulani. Even wewe una uwezo wa kujipigia net worth yako, hela unayoingiza, unaelewa vizuri, na vitu unavyomiliki. Net worth yako ni rahisi kuitambua wewe. So tajiri huyo anaenda analipia Forbes. Of course Forbes ni watu, unalipia, unawekwa pale. So kwenda kukaa Forbes maana yake ni kwamba unajijengea mazingira ya wewe kuaminika. Unaelewa? Unaaminika kwenye benki yoyote, sio Tanzania, duniani wanaweza wakakukopesha ukaendesha maisha yako. Ndio matajiri wanavyofanya. Mkopo inawezekana unakuza net worth ya msanii, kwa sababu unapokopa unaenda kutengeneza nini? Leo hii Harmonize anamiliki vitu vingapi? Kupitia vitu vyote anavyomiliki, kiasi gani ana uwezo wa kuingiza? Ukishajua net worth ya Harmonize, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuchukua mkopo. Ukishachukua mkopo, unaweka masharti ya namna ya kulipa, si una rasilimali? Yaani ile wala haimsumbui kichwa Harmonize, ni kitu kidogo sana. Yaani kwa msanii kama Harmonize kitu kidogo mno sana. So unapokuwa unaona watu wazima wanapiga kelele, wanafurahi, wewe unaona hawa fikra, mawazo ya kifikra finyu, madogo. Bora hata huyo ana uwezo wa kukopa milioni 300. Wewe kuta hata 20,000 uwezo kukopeshwa na benki. Huna vigezo, huna chochote ambacho hata ukikopeshwa watu watakuja kuchukua. Issue ni kulipa tu. Kwa mkopo sio dhambi. Yaani mkopo sio dhambi. Mkopo sio kwamba Harmonize kakosea sana kwenda kukopa. No. Mkopo ni kwenda kutafuta fursa ya kuendesha, kufungua vitu vingine vikutengenezee pesa nje ya muziki. Milioni 300 mpaka milioni 113, kiasi gani kalipa? Sasa unashindwa kujua kalipa kiasi gani, kwa sababu obviously ni milioni 103, lakini milioni 10 wanasema kama fidia kuendesha kesi na nini, gharama za kuendesha kesi, si ndio? Milioni 10. Mtu kakopa milioni 300, kabakiwa milioni, tuseme milioni 100, kalipa milioni 200, karibia milioni 200 kasha ilipa. Sasa atashindwa kulipa hiki, na wakati analipa milioni 200 wewe uliona? Au okay, uliona alitetereka? Hapana. Issue iliyopo ni kusupport. Mimi na uhakika kabisa wenzetu Ulaya wanasupport sana watu. Mtu akipata matatizo, watu wanatafuta namna ya kumsupport, kumpa moyo. Ndio maana sisi tuna watu wengi ambao ukute wanajinyonga, watu wengi wanasumbuliwa na matatizo ya depression, msongo wa mawazo. Kwa sababu mtu anapopata matatizo, sisi ndio tunakuwa kiini cha kukandamiza. Yule mtu ana ndugu, ana familia, ana wazazi, ana kila kitu ambacho wewe unacho. Unaelewa? Ambacho kikundi la watu ambao linamtegemea. Sisi tunaangalia hapa tu mbele. Hatuangalii maisha ambayo msanii anatoka wapi.
Wasanii wetu 90% wanatoka maisha magumu. Mtu akifanikiwa ukoo mzima anakuwa tegemezi. Anakuwa tegemezi. Na mimi niwaambie hiki, sio kwamba mziki unalipa kiivo. Yaani kwamba msanii aweze kujiendesha bila kulipa. Ndio maana yule msanii kama Diamond ameenda kuchukua mziki Warner Music zile bilioni 10 na nini ili aendeshe lebo. Wote tunajua alichukua hela Warner akalipwa ili aendelee kufanya mziki, na maana mziki unakuwa under label fulani. Sio yeye tu, duniani. Leo hii tunajua mtu kama Justin Bieber kauza haki za nyimbo zake. Haki. Kwa nini kauza? Apate pesa aendeshe maisha. Anauza haki za nyimbo kwenye kampuni, baadhi ya asilimia anauza, analipwa mabilioni ya mapesa. Ndio maana mziki kulipa huko. So ni kitu ambacho the same Harmonize anaweza akafanya. So sisi wa Tanzania kiukweli ndio maana tunasababisha watu wengi wanapatwa na msongo wa mawazo, watu wengi wanajinyonga, watu wengi wanakuwa hawako sawa, matatizo ya afya ya akili, kwa sababu sisi mtu anapopata shida hatuwezi kumpa moyo, kumsupport, kumpa moyo, yani kumsupport kwa engo ya kumpa moyo, bro yatapita and stuff, bali sisi tuna criticize, tunamkandamiza ili aongezewe matatizo zaidi, yawe mengi. Hiki ni kitu ambacho kina uwezo wa kumkuta kila mtu. Tutafute namna tujifunze. Ku criticize ni jambo baya sana ambalo linaweza likasababisha matatizo kwa mtu. Depression, msongo wa mawazo, kuyumba kiuchumi, kwa sababu watu wana criticize, watu wanakuponda. Ni tatizo kubwa sana kwa vijana wengi wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi kiukweli, mimi nimemwona Harmonize amekuwa matured, kuchukua mikopo ili aendeshe mambo yake, kampuni iendelee vizuri, taasisi zake ziendelee. Matured. Ni mtu ambaye anakuwa kiuchumi kabisa. Mtu ana uwezo wa kukopa milioni 300. Ni mtu ambaye anakuwa kiuchumi. Hiyo benki mpaka kumwamini kwanza, kumpa milioni 300 sio kawaida. Wewe nenda katafute mkopo ndio utaelewa milioni 300 ni nini. Lakini msanii ana uwezo wa kukopa hiyo hela. Maanake ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitamuingizia pesa na wao wanaamini ana uwezo wa kulipa.